Twende tukasome. Tumefikia hapo Zaburi ya 8 sura ya mstari wa kwanza. Haya, tusome kwa pamoja.
Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Ndio. Ndio.
Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga wanyonyao.
Ndio. Ndio.
Umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nawe.
Ndio. Ndio.
Uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi.
Eh?
Uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi.
Aha.
Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha.
Ndio. Eh?
Mwezi na nyota ulizoziratibisha.
Ndio.
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Aha. Aha.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu.
Aha.
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Eh?
Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Amevikwa nani?
Mimi hapa.
Amevikwa nini?
Taji ya utukufu na heshima.
Aha.
Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako.
Eh?
Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako.
Aha.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Ndio.
Kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni.
Rudia mstari wa 6. Rudia tena. Rudia tena. Nani ametawazwa? Juu ya nini? Eh? Mikono ya nani? Angalia vizuri, ni mikono ya nani ambayo Mungu amefanya mtawazwe? Mikono ya Mungu ndio imekutawaza wewe juu ya kazi zote za mikono yake amekupa wewe. Ili ufanye nini? Uvitawale. Umeelewa vizuri hapo eh? Amekutawaza, sema amenitawaza. Juu ya vitu vyote. Sema tena, amenitawaza. Juu ya vitu vyote vilivyofanywa na yeye katika mikono yake. Ameviweka chini. Sema ameviweka vitu vyote chini ya miguu yangu. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Aha. Haleluya. Hebu kaa. Basi tunamshukuru tena Mungu aliyetuwezesha nasi kuyaona malango haya ya asubuhi namna mchana huu tunauendea. Mungu akubariki wewe uliyesogea karibu kwenye hema la Bwana kwa ajili ya kufanya ibada. Akukumbuke na wewe kama ulivyokumbuka siku ya leo kwamba ni siku yako ya kufanya ibada mbele za Mungu. Amen. Yes. Leo nataka tujifunze. Sema tujifunze. Kuna jambo linaitwa nguvu za Mungu ama mamlaka ya Mungu. Kwa tutajifunza mamlaka ya Mungu ama nguvu za Mungu. Alafu tutarudi katika hali ya kawaida ya kibinadamu, tuiangalie mamlaka huwa inaweza kufanya kazi gani, na huwa nguvu ikikaa ndani ya mwanadamu huwa inafanya kazi gani. Sababu mtu hawezi kupewa nguvu tu usiwe kuna kitu chochote cha kufanyia. Haleluya. Kwa tutajifunza mamlaka ama nguvu ya Mungu, tuone ipo kwa ajili ya nini.
Tunatamani kutambua uwepo wake upo kwa ajili ya nini. Tumeshakutangulia kuangalia Zaburi ile tulikuwa tunaangalia ndani. Kuna vitu tumeelezea baadhi ambavyo utavisikia vingine wakati tunaendelea kusikia lile neno ambalo Mungu atalishusha kwa ajili yetu. Amen. Ukisikia uweza ama utawala ama nguvu za Mungu, cha kwanza haiwezi kuwepo nguvu au utawala au uweza pasipo kuwepo kitu kinachosababisha uweza huo ujulikane kwenye milango ya hicho kitu ambacho kinaonyesha huo uwezo. Uwezo wa Mungu upo kwa ajili ya mwanadamu kuonekana, sio kwa ajili ya malaika, ni kwa ajili ya wanadamu kujionyesha. Ama utawala wa Mungu upo kwa mwanadamu ili kujionyesha uwepo wake tangu alipofikiria kuumba. Na hii nguvu kazi yake ni kuainisha, yani kutenganisha baina ya nguvu na nguvu na nguvu katika sehemu za matabaka aliyoyaweka kwa sehemu mbalimbali kwa tofauti, sawa na alivyopanga Mungu kwa ajili ya maisha ya kila mwanadamu aliyopo hapa duniani. Na ndio maana Mungu alipofanya hivyo, aliweka kila kitu kitegemeane, hakuweka kitu kimoja kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ukikuta kuna mtu mwombaji, ujue basi kuna mtu mwingine mhubiri. Kuna mtu mwingine ni mhubiri, lakini kuna mtu mwingine sio mhubiri, ana karama fulani ya kuwapa watu, kuwatia moyo. Mwingine ni mtu anaweza kutia moyo, lakini kuna mtu mwingine hawezi kutia moyo, amepewa yeye kushuhudia ukuu wa Mungu kwenye mazingira anayoishi. Lakini haya sio ndio nataka kuiongelea, ila nionyesha wazi kwamba uweze kujua matabaka ya hizi nguvu za Mungu ama uweza wa Mungu ulipokuja kwa ajili ya kusababisha nini kifanyike duniani kwa wanadamu. Na huo tunasema utawala. Sema utawala. Sasa utawala kazi yake ni maongozo yanayoviongoza vitu vikae kwenye kila sehemu alipokuwa Mungu ameainisha. Mfano, Mungu pengine amekuainisha wewe kwamba labda ni mtu ambaye utasimamia maombi, alafu bahati mbaya ukawa hujui kwamba wewe upo kwenye sehemu ipi. Hapo ndipo panakuaga sasa kwa mtu huyu kukosa kile anachotaka kukipata, kwa sababu kila mtu anapata ni kile anachokijua. Hata ukienda kuomba kazi wanakuuliza ujuzi wako ni nini. Kwa ukiongea kile ambacho unajua, wanajaribu kutaka kujua kweli unajua kwa kukujaribia. Wakiona ni kweli unajua, basi kile unachotaka unapata katika pale unachokuwa unakitaka katika hiyo nyumba au katika hayo malango au katika ofisi. Sasa Mungu naye akiainisha jambo kwa mtu, na mtu akaenda mbele za Mungu kwa maombi. So maombi huwezi ukaomba alafu unachokiomba huna uwezo nacho. Mfano sasa, Mungu naomba niwe nabii. Mungu anaangalia moyo wako, huwezi kusimama na roho ya kinabii, hakupi. Sababu kila anatoa ndicho kile ambacho na yeye mwenyewe amekiona kwako. Unasema Mungu naomba roho ya uponyaji niwe nayo, niwe naponya watu. Mungu anaangalia uwezo wa roho ya uponyaji kuingia ndani yako, anakuta Hakuwezekaniki, hawezi kukupa. Kwa nini? Kila aliloliainisha kwa kila aliyekuja duniani, hakuna asiyejua aliletwa kwa ajili ya nini. Yanavurugikaga unapokuwa sasa umeanza kukua na kuyaangalia mazingira ya maisha yako ambayo unatamani uwe nayo, ila huwezi kutamani kile ambacho Mungu amekupa kuwa nacho, kwa sababu mara nyingi akionyeshi mazingira kusema kinaweza kupeleka kwenye maisha fulani, kinakuwa cha kudharaulika na kupuuziwa. Alipokuwa azaliwa akakuwa, baba yake akampeleka awe fundi seremala, akaanza kulanda mbao, lakini hatuoni chochote katika kulanda mbao kwamba aliuza fenicha ngapi akawa na hela akawa bilionea. Haikutokea, kwa sababu sicho ambacho Mungu alimwainishia. Mpaka siku moja aliamua kuwatoroka. Sema kuwatoroka. Alikiendea kila ambacho ndicho alichoumbiwa. Wakamtafuta kwa muda wa siku 3 hawamuoni, wakaja kumpata huko hekaluni. Wakamuuliza, kwa nini umetufanya sisi tunyong'onyee hali tumekutafuta siku 3? Akawaambia hivi, kwani hamjui kilichonipasa kuwamo nyumbani mwa baba yangu? Siku zote natakiwa niwemo nyumbani mwa baba yangu. Sasa umetufadhaisha sana wewe. Umetufadhaisha. Mimi na baba yako tumekutafuta. Yesu akawajibu, imenipasa mimi kuwemo nyumbani mwa baba yangu. Imempasa. Yaani ni jukumu lake kuwamo nyumbani mwa baba yake, afanye kazi. Maana kazi ya useremala sio yake, aliona hawezi, ile sio ile ambayo ipo kwenye mfumo wa moyo wa ndani. Kwa sababu akiwa bado hajazaliwa, maneno yalitokea yakaelezea kwamba huyu atakuja kuokoa Israeli pamoja na dhambi zao. Sasa ukipiga randa pale utaokoa saa ngapi? Aliwatoroka. Wakamtafuta we, hawakumuona. Wakaulizia kwa majamaa hawakumuona. Wakasema turudi Yerusalemu. Kurudi wanakuta ndo amekaa Yerusalemu kweli, kuna wazee anaongea nao. Wazee wanashangaa, huyu hekima hii mbona ni mdogo, ameitoa wapi? Maana alikuwa akihojiana nao na kuambia habari za ufalme wa Mungu. Mwambie jirani yako, yamkini hicho unachokifanya kinachosababisha usifanikiwe, unafanya kitu ambacho sicho Mungu amesema ufanye. Mwambie usiogope. Mwambie hicho unachokifanya yamkini unakifanya kitu ambacho sicho ambacho Mungu aliainisha kisababishe maisha yako yawe mazuri. Yamkini unawatii wazee. Kutii sio tatizo, ila kutokuambia pia kile ambacho unataka kukifanya ni tatizo lako mwenyewe. Maana Yesu aliwaambia wazi, imenipasa kukaa katika nyumba ya baba yangu. Maandiko yanasema maneno haya alipoyasikia Mariamu aliyaweka yote moyoni, kwa sababu hata mwanzo aliyaweka moyoni yote aliyokuwa ameambiwa na malaika. Kwa akawa anajua huyu, naona sasa kumeanza kutokea kile ambacho alitakiwa akifanyie kazi. Na kipindi hicho ilikuwa yapata miaka yake kama 11 au 12. Alikuwa bado ni mtoto wa kuendelea kuangaliwa, lakini aliwatoroka. Viko vitu vingi usipotambua uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu ni utawala unaompa mtu vitu avitawale na yeye. Mfano, kama Mungu amekupa kazi yako unaifanya na kuingizia pesa, hujaitawala, utamlaumu Mungu, alafu Mungu hatakusikiliza kwa sababu aliainisha uvitawale. Kwa sababu ukiitawala kazi, mapato yatatokana na kazi pia utayatawala, hayatasumbua. Maana mtawala kazi yake ni kuongezeka, sio kushuka chini. Na mtawala upanuka, sio kujibana. Mtawala Huwa asumbuliwi na vitu. Wengine unajua wanasumbuliwa na vitu vingi sana kwenye maisha yao, nje ya maisha ya kawaida. Wengine wanasumbuliwa na wanadamu kwenye maisha yao, wengine kwenye vitu, mifumo ya biashara, mifumo ya kazi, mifumo ya elimu. Wengine wanasumbuliwa na vitu vingine ambavyo havielezeki. Utawala wa Mungu umepungua ndani. Kumbuka utawala huu tumetawazwa, kama Zaburi inavyosema, tumetawazwa. Kutawazwa maana yake kuwekewa mafuta ya uongozi, kupewa nguvu ya kuviendesha. So unajua maisha ya watu wengi ni maisha ambayo yameshindikana kutambua afanye nini. Amekosa cha kufanya. Amejaribu kukaanga maandazi, imeshindikana. Jaribu kujishughulisha na chochote, imeshindikana. Amejaribu kuomba msaada, imeshindikana. Kila kitu kimekauka kwenye maisha. Amebaki sasa anasema, namwangalia Mungu, namwangalia Mungu. Na Mungu naye anamwangalia ndio, lakini hamna anachomfanyia. Na si kwamba hatambui cha kumfanyia Mungu. Anaangalia njia aliyokuwa amepewa, je, alifanya? Njia aliyokuwa amepewa, je, alifanya? Na hakuna asiyejua tangu amezaliwa asijue njia yake, kwa sababu Mungu kila aliyezaliwa njia yake alishaiongoza na alishamwambia utatembea hapa.
Ni maisha ambayo yameshindikana kutambua afanye nini.
Yanatokea baada ya kukua, unajisahau, unajishughulisha kwenye njia ambayo sio yako. Naongea na mtu hapo, naongea na mtu hapo. Na leo tutakwenda kuomba Mungu akurudishie kumbukumbu, kae kwenye njia yako, kwa sababu nataka ustawi kupitia hicho Mungu alichosema kwa ajili ya maisha yako. Kwa sababu nguvu ya Mungu kazi yake ni kutawala, na kutawala kwake si kwamba kutawale tu, amekupa na wewe utawala. Zaburi anasema amekutawaza juu ya vitu vyote na kuviweka chini yako. Kwani kuna mtu leo anaweza kuvitawala vitu? Wengi wanahangaika sana, vinawasumbua akili, hawajui wafanye nini. Kwani hujaona mtu malaria tu inaweza kumsumbua, inaweza kumsumbua pengine akatikisika wiki nzima. Mtu mwingine kichwa tu kikamsumbua kikamweka pengine wiki au mwezi. Mwingine tumbo. Zaburi lakini anasema Mungu amemtawaza mtu, ameviweka vitu vyote chini. Sasa sijui kama mjuaje kama magonjwa na yeye yako chini yako. Sijui kama unajuaga kwamba fedha unayohangaika iko chini yako. Sijui kama unajuaga lile unalolihitaji kwamba na lenyewe liko chini yako, manake una uwezo wa kulichukua au una uwezo wa kulikwambia
Una uwezo wa kulichukua au una uwezo wa kulikwambia tulia chini.
hebu amka, anza kutembea kwenye system ya imani, system ya nguvu uliopewa ya roho ambayo Mungu aliweka ndani yako. Kwa sababu Mungu hawezi kutawaza pasipokuwepo roho. Maana Mungu akiachilia mkono wa kutawaza mtu, anaachilia na roho. Tutaangalia kitabu cha Samueli. Mungu aliposema nimemuona Daudi mtumishi wangu.
Alipomwambia Samuel, inua pembe yako, nenda kamtawaze awe mfalme. Tunaona alipomtawaza, roho ya Mungu ilimjilia kwa nguvu,
Akatawala kila kitu. Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo? Naongea na mtu hapo leo?
Na mimi unaposikia
Wewe ambaye umekusudia kuhama kutoka kwenye vitu vinavyokusumbua, kuna jibu linaenda kutokea saa hii.
Najua unaposikia kuna maajabu ya Mungu yanaendelea kufanyika
kwenye maisha yako.
Najua unaposikia kuna nguvu inaendelea kuumba vitu ambavyo vilipotea kwenye maisha yako. Hupaswi kubaki kwenye mazingira yale yale.
Hebu jikague mwenyewe. Mungu aliamua kufanya wewe kituko duniani? Hebu jikague mwenyewe. Mungu alifanya